Ghafla akapata mshtuko kiasi kwamba akajifungua mtoto muda huo, kwa sababu ya uchungu wa sanduku la Bwana ambalo limechukuliwa. Hakujifungua kwa sababu amepata uchungu wa kujifungua, ni kwa sababu alikuwa na moyo wa kumpenda Mungu wake, na aliposikia habari ya sanduku la agano kwamba limechukuliwa vitani, akapata mshtuko na akajifungua hapo hapo mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaenda huko sana. Biblia inasema Eli naye alipopata habari, alikuwa ameketi kwenye kiti cha ukuhani, alibinuka na kile kiti akaangukia shingo na akafa. Dhambi ikaanza kumpata na akaletewa, kabla kufa akaletewa habari kwamba na vijana wako wawili wamefia vitani, sawasawa na neno la nabii, wakafia vitani kwa kuwa hakuwakemea. Na sisi kama kanisa tusipokesha na kuomba na kutubu na kuomba toba na kuungama sisi kwa sisi, tutafia vitani. Vita vyetu ni vipi? Ni hii safari tuliyoianzisha ya wokovu. Safari ya wokovu ni vita. Bwana tusaidie sana. Kwa tusipotubu na kuungama, tutafia vitani, hatuwezi kurudi salama. Maana Yesu alitamka neno kasema, pale nilikowaacha duniani sio raha wala sio amani, bali nimewaacha vitani, lakini wale watakaoshinda vita mtakuja kuwalaki mawinguni. Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa ni ole wetu kama tutapiga vita tukafia vitani kwa sababu ya uovu kati yetu umekaa. Bwana tusaidie sana. Kwa naomba ya kwamba tuwe washindi katika vita, na kitakachosababisha tufie vitani ni dhambi iliyoko ndani yetu tusiyotaka kuiacha. Kuna watu wana vidhambi vya sirisiri, wana maisha ya usiri usiri ambayo hayampendezi Mungu. Jaribu kubadilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna maisha unayapitia, ni wewe chanzo cha hayo maisha kuyapitia, sio chanzo, sio Mungu wala sio shetani. Unajua kuna wengine wanatenda mambo ya ajabu kiasi kwamba hata shetani anasema hata mimi nikasome. Na huku nafika wakipiga pambio unasema haleluya, kigeregere unashangilia na unasema Yesu ni Bwana na Bwana Yesu asifiwe, imejaa mdomoni mwako. Utafia vitani usipotubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ya kwamba leo hutoshangilia, lakini ni nafasi yako ya kushangilia. Maana Bwana amesema leo ni siku ya kubarikiwa, sio siku ya laana. Leo ni siku ya kupata majibu, sio siku ya kupooza. Leo ni siku ya kuinuka, sio siku ya kukaa chini, kwa sababu mbingu zinaenda kushughulika na wewe kuanzia dakika hii. Bwana tusaidie sana. Andiko linasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, ninyi kwa ninyi, ungameni dhambi zenu. Maana mwenye haki akiomba kwa bidii atajibiwa. Ukishuka ule mstari wa 17 anasema, na Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja sawasawa na wewe, lakini akaomba kwa bidii. Bidii ilitokana na nini? Ilitokana na utakatifu. Maana kabla hajatamka bidii, ile bidii iko kwenye B, bali alitamka ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Maana mwenye haki akiomba kwa bidii atajibiwa, si ndio hivyo? Hajasema muombe kwa bidii na mtende dhambi kwa bidii, anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Amen. Hebu nisomee, wasifikiri naongea tu. Soma hiyo 16 vizuri, hiyo A yake tu. Mike ya msomaji.
Yakobo 5:16.
Anasema
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
A yake anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Hajasema fanyeni bidii ninyi kwa ninyi. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
na kuombeana
na muweze kuombeana. Maana tusipoweza kuungama hatuwezi kuombeana.
mpate kuponywa.
Ili tuweze kuponywa. Ina maana unapoungama dhambi yako ni dawa ya uponyaji. Ina maana ungamo ni nguvu ya uponyaji.
Haijalishi wewe una ugonjwa upi, mimi sijui ugonjwa gani unaokutesa, lakini kuna dhambi mbaya inayoua. Dhambi ni ugonjwa mbaya sana. Dhambi inaua vya kiroho, dhambi inaua vya kimwili, dhambi inaua vya kimungu, na maisha yetu yanabaki sehemu moja, hatuwezi kwenda wala hatuwezi kupenya. Na kama umeamua kuitenda dhambi, hebu nenda ukajisajili kule kwenye makundi yao kule. Lakini kama unaamua kuingia katika baraka takatifu za watakatifu wa Mungu, jisajili katika kikundi cha watakatifu, na kujisajili ni kuungama dhambi yako wewe kama wewe. Tunaweza kuimba sana, tukahubiri sana, tukaomba sana, tukatabiri sana na tukatabiriwa na kuombewa sana, lakini dhambi kama imo ndani yetu, baraka za Bwana tutazisikia kama ahadi, lakini hatutaziona. Bwana tusaidie sana. Tutakuwa kama historia ya wana wa Israeli katika jangwa. Walisikia ahadi za kuingia Kanaani na wengine waliichungulia Kanaani, lakini hawakula hizo baraka za Kanaani, hawakunywa maziwa ya Kanaani, hawakula asali ya Kanaani. Kilichosababisha wasile asali ya Kanaani na maziwa ya Kanaani ni dhambi ya ukaidi. Waliambiwa hawakusikia, waliambiwa tubuni hawakutubu, wakatubu tena wakatenda, wakatubu tena wakarudia. Kama umeamua kutubu, tubu, achana na mambo mengine ili uingie Kanaani. Bwana tusaidie sana. Biblia inasema kwamba Yoshua na Kalebu wanaingia Kanaani kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuinamia miungu mingine wala hawakujawa na roho wa ukaidi, bali walitembea sawasawa na neno la Mungu. Na Biblia inasema kwamba Yoshua akasikia mahubiri yote ya Musa na kuyatafakari, akapata kibali cha kuvuka na kuingia Kanaani. Haleluya. Tumeshafundishwa kubarikiwa, tumefundishwa kutoa, tumefundishwa kumjua Mungu. Leo Bwana analeta ujumbe, askari aliye vitani kama hatoweza kutubu. Maana Biblia inasema kwamba wewe ni askari uliyemwamini Yesu Kristo. Yawezekana wewe ni askari asiyejitambua. Naomba leo jitambue na ujue nafasi yako ni ipi, sababu ni wakati wa kubarikiwa na Bwana. Ni wakati wa baraka za Bwana kuajilia watu wake. Lakini baraka zinaposhuka zinakuta yapo machafuko, zinakuta kuna roho mbili. Waswahili wanasema wengine wana roho ya korosho. Unakuja kwa Mungu na vitaka vya kimungu, lakini maisha yako ya kimwili hutaki kuyaacha. Na Biblia inasema kwamba tumejenga mazingira ya uadui na Mungu, hatujajenga mazingira ya urafiki na Mungu. Bwana tusaidie sana. Ile Warumi 8:6 anasema nini? Warumi 8:6 anasema nini? Nisome haraka. 8:6 Warumi.
Warumi 8:6 inasema,
Ndiyo.
kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
bali nia ya Roho ni uzima na amani.
bali nia ya roho ni uzima na amani. Endelea 7.
Mstari wa 7, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
Anasema nini? Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
kwa maana haitii sheria ya Mungu.
kwa maana haitii sheria ya Mungu. Maana wewe ukiwa mtu mwenye mwili asiyesikia, asiyeonywa na kuonyeka, anayefanya anavyovitaka, maisha yako unatengeneza uadui na Mungu. Wewe hutengeneza urafiki na Mungu. Anasema hivi ile 6 ya kwamba nia ya mwili ni mauti. Utakuwaje nia ya mwili itakuwaje mauti? Ni pale ambapo unaendekeza mwili, unatembea katika tamaa za mwili tu. Nataka nikutangazie kwamba kumbuka upendo wako wa kwanza, urudi kwa Bwana Yesu ili mambo yaliyosalia yaweze kuokoka, yaweze kupona, ili tuweze kusonga mbele, kanisa lisonge mbele, tuzione baraka za Bwana, tuyaone mafanikio, tuone ukuu wa Bwana, tuone ishara za Bwana, ahadi alizotuahidi zitimie. Lazima tupige hatua, tuyaache matendo ya mwili, tutengeneze urafiki na Mungu kuliko kutengeneza uadui. Ni wakati gani tunatengeneza uadui na Mungu? Mwili unauendekeza kwenye tamaa zako, mwili unakuendesha.
Mwili hautaki kuona vitu vya kiroho vikichipuka ndani yako vikikua. Mwili unataka tu faida zake tu ndio zionekane. Mwili anapenda sana azini, mwili anapenda alewe sana, mwili anapenda asengenye sana, mwili anapenda vitu vizuri, anatamani vyote. Kwa mwili hawezi kukupa tunda la roho, bali mwili atakupa tunda la mauti. Maana anasema nia ya mwili ni mauti. Lakini nia ya roho, sikia, nia ya roho anatufanya kutubu. Nia ya roho anatufanya tuungame. Nia ya Bwana anatufanya tulitafute neno. Nia ya roho anatupa bidii ya kuomba. Nia ya roho anatupa bidii ya kumtafuta Kristo. Anatupa bidii ya kukesha, kwa sababu nia ya roho ni uzima na amani katika maisha yetu. Vinara vya watu wengi vimezimwa kwa sababu ya dhambi iliyotenda. Kuna mtu alikuwa na kinara cha baraka, ulikuwa na kinara cha nyota kubwa, haleluya, lakini hicho kinara chako kimezimika kwa sababu hutaki kubadilika. Mungu namuchukulia kama mjomba, kama shangazi. Leo unatenda, kesho unatubu, kesho unatubu, kesho kutu unatenda. Hebu nikutangazia kwamba Mungu amesema amechoka na hayo maisha. Halafu naomba mimi Mungu hanijui nimesindikiza nini. Wewe ndiye uliyemtenda Mungu, bali Mungu hajakutenda. Bali nia ya Mungu wewe ni kukuinua na kukubariki. Jaribu kubadilika, beloved. Mpendwa, badilika. Piga hatua, ondoka hapo ulipo. Hiyo kambi sio ya kwako. Kambi yako ni ya baraka. Kambi ulionayo ya kilio sio kambi yako. Kambi ya magonjwa sio kambi yako. Kambi ya umaskini sio kambi yako. Kambi ya kulalamika sio kambi yako. Kambi yako ni kuingia Kanaani. Kambi yako ni kuwa mtakatifu. Kambi yako ni kumiliki baraka za Bwana alizoziahidi katika maisha yako. Kuna kambi nyingine tunaishi ndani yake, sio sehemu yetu, bali kambi yetu ni ya kufurahi na kucheza na Bwana na kusifu na Bwana. Mungu akawa ananiambia kwamba Jumapili watu ni Wakristo, lakini baada ya Jumapili hamuna Ukristo tena. Ukristo wengine ni hapa kanisani. Ni kwa sababu gani? Mungu anasema watu wamenyosha mikono kuja kuniomba vitakatifu vyangu, lakini napotaka kushusha vitakatifu nakuta mikono yao ni michafu. Jiulize, mnatutishia hata amani sisi manabii wenu. Mtu akikutabiria tubu dhambi yako ulizini jana, unasema mimi kaniaibisha kile kanisa, harudi mtu hapa. Unatangazia na jirani yako pale wanaaibishana, lakini neema hiyo kuna watu wanaiomba. Kuna watu wanakesha wapate neema hiyo hawajaiona, lakini sababu mumejenga ngome ya mwili, muna kambi ya mwilini na mwili anadai mauti ndani yako. Mungu akikusema madhabahu unaona kama wewe umedhalilika. Umeona neema mbele za Bwana, hujadhalilishwa. Kuna watu wanahitaji wasikie sauti ya Mungu, lakini never hawaoni. Kuna watu wanahitaji wasikie nabii wa kuambia mlitenda hivi. Neema ilishakafungwa. Biblia inasema kipindi cha kuhani Eli, neema ya Mungu ikafungwa, ufunuo haukuwepo kanisani, neno la Mungu halikuwa na mafunuo, na taa ya Mungu kama ikafifia, kwa sababu palikuwemo na dhambi. Bwana tusaidie sana. Na nabii alipotabiri hawakuyasikia maneno yake, lakini wanasemaga Waswahili kwamba masikio ya mbuzi husikiaga kwenye sufuria. Sikio la mbuzi husikiliaga wapi? Kwa ukishamchemsha kile kichwa ndio anasikiaga. Lakini mbuzi kama umemfunga kamba, yuko radha akate kamba, lakini abukie mahindi ya watu na miogo ya watu atafune. Ndivyo tulivyo. Bwana Yesu anasema ninyi ni wana kondoo, lakini mnatamani maisha ya umbuzi mbuzi. Kwa nini? Tuache maisha ya umbuzi. Ukifuga mbuzi lazima ujiandae na kero nyingi utapata tu. Lakini ukifuga kondoo, wewe tegemea matunda ya kufuga kondoo. Hasa naomba Mungu anasema kwamba sisi ni wana kondoo, sisi ni Israeli wa kiroho, sisi ni Wayahudi wa kiroho, kwa sababu habari njema ipo kwetu. Bwana tusaidie sana.
Kwa katika ulimwengu wa roho sisi ni wana kondoo, lakini Kristo akituona anaona kuna umbuzi ndani yetu umejificha. Sasa lazima ule umbuzi uondoke ndani yetu, alafu tuvae picha ya mwana kondoo halisi kuanzia ndani mpaka nje kwenye manyoa. Bwana tusaidie sana. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, ili mpate kuponywa na kupewa haki yenu. Haki yetu tutaipataje? Ni wakati wa ungamo la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Naona kimya, hakuna hata kusema amina. Hamna, mpaka nikulazimishe kuongea. Wewe ukitaka kunyamaze. I'm serious yo. Chukia usichukie, furahi usifurahi, lakini dozi utameza, kuokoka utaokoka, baraka zitakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatutakia mema, anatukusudia mema, anazikutusia baraka kubwa sana katika maisha yetu, lakini sisi tunakusudia tamaa zetu tu, ufurahishe mwili wako tu. Acha kufurahisha mwili. Fika mahala ambapo tengeneza urafiki na Mungu. Watu wanajua uzinzi ndio dhambi, watu wanajua ulevi ndio dhambi, watu wanajua uchawi ndio dhambi, kwenda kwa waganga ndio dhambi. Kuna dhambi mnazitenda za kuongea ongea maneno, hiyo ni dhambi mbaya. Wewe mtu unayechukua nafasi ya kumwongelea mwenzio, unampakazia vitu, unaongea vitu, hata kama alishagafanya, kama alishaga tubu, wewe unaongea, si unabeba mzigo wake wewe? Unabeba mzigo. Nyie hamjui. Unajipaka mavi usiyojua yalinyoa na nani, nani kayanya kule, nani kanya kule, hasa wewe unakuja unayabeba unajipaka. Kumbe kashaoga, kashakuwa safi, wewe unaendelea kuyabeba tu. Be careful na maneno unayoongea. Mchawi anaweza kaja hapa akaloga na tukakemea uchawi ukaisha kabisa. Lakini akiinuka mtu mmoja hapa akianza kumuongelea mzee Peter, kila mtu akipita aliyesikia yale maneno anaona yale maneno mzee Peter tu anayoishi ndio yale yale. Sasa tukileta picha, wewe ni mhenga wa wahenguzi wa wachawi. Wewe mtu unayeongea mambo ya watu na kuwaharibia maisha kwa maneno yako. Wewe ni 999 ya wachawi na hauna faida katika ufalme wa Mungu. Maana kinywa chako kimeumbwa kuleta matendo ya Mungu na kumsifu Mungu, lakini kazi yako ni kutafuta maneno na utafiti, hata ambalo hujalisikia vizuri unalitamka, ni ya kwako, yanakuhusu. Acha uchawi. Pona leo. Bwana amenituma nikuletee baraka zake, na nimebeba box furushi package full ya baraka zako. Siwezi kuondoka nazo, lazima nikuachie hapa hapa. Lazima uondoke nazo nyumbani kwako. Kuna namna Bwana anaenda kukubariki, lakini baraka hizi lazima kwanza utengeneze. Haleluya. Zipo dinari mbili zinatenda kazi. Dinari ya kwanza ni neno la Mungu, dinari ya pili ni Roho Mtakatifu. Na hizi dinari zipo katika nyumba ya mgeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizi dinari alikabidhiwa mchungaji. Kwa nisipotumia hizi dinari ni kwamba sijatenda kazi, na tutakapotumia dinari hizi kanisa litapona, na madai mengine atakuja kulipa Kristo, na malipo yake ni kutuchukua kutupeleka kule juu mbinguni. Tutavikwa mavazi yasiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Fika mahala kanisa, umrudie Kristo, umkaribie Kristo. Kuna mambo ndani yako wewe unayajua, wewe unayajua, mimi siyajui. Haleluya. Wewe unayajua. Kama naongea leo siseme mbona ananiongelea, siongelei wewe, naongelea yule ambaye hayuko hapa.
Wewe shangilia tu, lakini yule ambaye hayuko hapa ndiye anaongelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema watu wanapiga kelele, wanadai baraka, wanadai uponyaji, wanadai kuinuliwa, wanadai safari, wanadai ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukimkuta huyu unapita naye. Ukikuta nao akasema sisters, unapita naye. Ukikuta nasema dada wewe mzuri, hapo ndio nilikuwa nataka. Unapita naye. Alafu nasema Mungu naomba na mume. Ulishapita na wangapi kwanza? Jaribu kubadilika mpendwa. Mungu anasema nione tunda la utakatifu kati yao, alafu waone ni jinsi nitakavyoachilia baraka juu yao. Hapa Hosana sasa hivi haina haja tutabiri tena, ina haja tuwafundishe utakatifu ili yale tuliyoyatabiri yaje yatimie kwenu, maana unabii mlishapokea. Haina haja ya dozi ya unabii, bali ina haja ya dozi ya toba, ili yale Mungu aliyoyakusudia na kuyanena kwa ajili yako yaweze kutimia. Bwana tusaidie sana. Nani hapa ambaye sijamtabiria hapa? Nani ambaye babu hajamtabiria, Washukuru hajamtabiria? Nani ambaye dokta hajamtabiria hapa? Bwana tusaidie sana. Hizi nabii zote ni package, ni mzigo wa baraka upo. Maana Mungu akisemacho kipo. Mungu anachokiona kipo. Neno la Mungu kama limeshuka, ina maana hayo yapo yanayoongelewa. Kwa ni kazi kwetu kama kanisa kubadilisha namna na system ya uendeshaji wa maisha yetu ya kiroho, ili maisha ya baraka za kimungu zishuke katika maisha yetu. Kwa ni wakati wa kujichunguza na kujitathmini. Ni nini kitokee kwenye maisha yetu? Tunataka Mungu afanye nini? Wewe ulipanda soya alafu unapenda uvune karanga, inawezekana. Ulipanda mtama unataka uvune mahindi, inawezekana. Ulipanda papai unataka uvune ndizi Bukoba, inawezekana. Hello? Inawezekana sana. Apandacho ndicho mtu. Umepanda dhambi utavuna uharibifu. Umepanda dhambi utavuna nini? Hukumu. Umepanda dhambi utavuna nini? Jehanamu. Ukipanda toba utavuna nini? Msamaha. Haleluya. Msamaha utaleta bidii, bidii italeta haki. Ndipo nasema na maombi ya wenye haki Bwana huyajibu. Unajua upako wa Roho Mtakatifu wa utakatifu huwa unaambukiza, na pia upako wa dhambi pia unaambukiza kuzuia mambo ya wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu alininyoosha, aliniambia kisawasawa. Ulianza na mimi kwanza, anafuata na wewe. Hebu niwaambie kitu. Mungu hawezi kumpa mtumishi wake ujumbe kabla hajamfundisha ule ujumbe. Ukiona hapa mtumishi wa Mungu anahubiri lile neno, jua kwanza Mungu alianza kumhubiri yeye. Musa alipokuwa analeta ujumbe katika taifa la Israeli, Mungu alikuwa anaanza kuongea na yeye. Baada ya kuongea naye ndiye anamwambia nenda sasa ukawaambie watu wangu. Kwa sababu kuna namna naenda kuomba mbele za Bwana, kuna namna naenda kumlilia Mungu. Kwa napoanza maombi ya kukuombea wewe, nalia mbele za Bwana, mbona huyu fulani habadiliki? Mbona huyu baraka haziji? Mbona Mungu ulishasema mambo mengi kwa ajili? Ndio Mungu anaanza kuongea, kinachosababisha ni 1 2 3. Kwa akisema na mimi lazima nije niongee. Jamani tunakufa, jamani tunaisha, kinachotutesa ni dhambi. Tunahitaji baraka, baraka zipo lakini dhambi inazuia baraka zetu kutokea. Tunahitaji kuungama. Tusiwe na shingo ngumu, tusiangukie shingo tukafa. Watoto wetu wakafia vitani. Bwana tusaidie sana. Najua leo hutanipenda kabisa. Hata kama nimevaa nguo nyeupe hutanipenda leo. Leo hutanipenda najua. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ningeanza kuprophesy kama pale chombo kiisha jaa pale.
Inaonekana mna chuki nyie, mnapenda vitu vizuri lakini vitu vibaya hamuvipendi. Sasa tuikatae dhambi, tumpende Kristo. Haleluya. Ndio maana kile kitabu cha Methali anasema hivi kwamba nafsi iliyo kinai huona kitu kichungu kuwa kitamu. Tunaishi kwa mazoea na neno la Mungu, lakini imefikia mahali ambapo tuna kinai vya kimungu vilivyo vyema, tunaona vitu vichungu ambavyo ni dhambi, uovu, tamaa za mwili, tunaona kwamba ndio vitu vizuri vya kushikamana navyo. Lakini hivyo acha niseme kwamba vitatupoteza mbali na Kristo. Nafsi iliyo kinai, kuishi kwa Mungu na mazoea. Upo kanisani lakini kwa mganga unaenda kupiga ramori. Upo kanisani lakini kusingizia, wewe ni msingiziaji mzuri, unazitunga na habari usizozijua. Oho, utakoma. Utatafuta baraka utazikosa. Utatafuta makanisa yote, utakimbia kwa Apostle Kibakuli, kwa Apostle Mwakikoti, kote kote utapita. Mambo yale yale. Lakini hebu niseme hivi, lile Bwana semalo kwa ajili ya kanisa, tuungane, tubadilike, tumtafute Kristo. Mkono wa Bwana uko hapa kukubariki kila atakayeungama dhambi yake. Mkono wa Bwana uko hapa kuachilia ahadi zilizoahidiwa kwenye maisha yako, kaanza kuziona. Mungu aliniambia baada ya kuambia haya maneno, yule atakayetii na kuyasikia na kufanya kama nilivyokuagiza kusema, nitaanza kumbariki moja kwa moja. Watu wataona matokeo makubwa, watu watakuwa na shuhuda kubwa ambazo hazijawahi kutokea. Mungu aliniambia kwamba funguo ni moja tu, wanayo wenyewe. Ina maana funguo hana Mungu, funguo unayo wewe ya kufungua baraka zako, funguo unayo wewe ya kufungua ahadi zako, na hiyo funguo ni kuungama na kutubu na ukaponywa. Funguo ya ugonjwa wako wewe unayo mwenyewe, funguo ya afya yako unayo mwenyewe, funguo ya ndoa yako unayo mwenyewe, funguo ya kazi yako unayo mwenyewe, funguo ya familia yako kuokoka unayo mwenyewe. Badilika kwanza, acha kiburi na uchonganishi, badilika. Funguo unayo mwenyewe. Sema funguo ninayo mwenyewe. Funguo ni kuungama na kuomba toba. Nini ulifanya jana? Nini ulifanya miaka iliyopita? Yawezekana nimekuzuma lakini kuna mahali sijafika. Wewe piga memory yako, rudi kwenye memory yako, kwenye software yako, uanze kurudisha mkanda nyuma, ujisafishe mbele za Bwana, na Bwana tena kutenda jambo katika maisha yako. Haleluya. Mungu anataka tumtumikie kwa utakatifu, hahitaji makando kando, njia zisizofaa. Mungu anataka tunyoke hivi. Kama unakuja kumwabudu, jiachie mbele za Bwana. Mungu ataachilia baraka tu. Bwana tusaidie sana. Kama wakati wa kuchunguza kama Mungu yuko hapa, umeshachunguza sana. Je, umeona Mungu hayupo? Mungu yupo. Haleluya. Sasa ni wakati na wewe wa kuyachunguza maisha yako na kujiuliza, mbona Mungu yupo? Kwa nini sifanikiwi? Kwa nini sipati majibu? Kwa nini sione yale waliyosema manabii? Sasa anza kujichunguza mwenyewe sasa, useme kumbe mimi ndio chanzo cha kutokupata majibu. Anza kutubu. Hello? 3 Ufunuo 1. Sema kinara changu kisizimike. Soma haraka. 3 Ufunuo 1.
Ufunuo 3 mstari wa kwanza inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika,
Malaika wa kanisa lililoko Sardi na wewe andika. Na nilikuwa napewa maneno ya kuandika. Ina maana Biblia inasema kama mimi ni mtumishi wa mahali hapa, ina maana mimi malaika wa kanisa, kwa lazima nipokee ujumbe wa kanisa. Tuko sawa sawa? Kwa napoleta ujumbe, jua ni malaika wa kanisa alishapokea ujumbe, sasa analeta ujumbe kwa kanisa. Twende mama.
haya ndiyo anenaye yule
Haya ndiyo anenaye yule
yeye aliye na hizo roho saba za Mungu
yeye aliye na hizo roho saba
na zile nyota Saba.
Na zile nyota saba. Biblia inasema wewe ni nyota. Ehe.
Nayajua matendo yako,
Anayajua matendo yako wewe, ndio maana anaachilia baraka, lakini hazifiki kwa sababu matendo yako yanazuia zile baraka. Ehe, twende.
ya kuwa una jina la kuwa
Ya kuwa una jina la kuwa hai lakini ulishaga kufa. Na maana ukitenda dhambi sawasawa na Warumi 8 anasema nia ya mwili ni mauti. Na maana ukitenda dhambi ndani ya mwili wewe umefanya nini? Umekufa. Lakini ukitenda yaliyo ya roho wewe una uzima wa milele. Twende.
nawe umekufa.
Na wewe umekufa.
Mstari wa pili. Uwe mwenye kukesha,
Anasema sasa uwe mwenye kukesha, sio mwenye kulala sasa, ili tuweze kuyaokoa mengine. Twende.
ukaimarishe mambo
Ili uyaimarishe yaliyosalia. Yaliyosalia ni yapi? Ni yale Mungu alikuwa hajayatenda ambao ameyazuia. Sasa inabidi uombe na kukesha na kutubu ili yale yaweze kutimia, ingie kwenye ukamilifu kwenye maisha yako. Twende.
yanayotaka kufa.
Yanayotaka kufa.
Maana sikuona matendo yako
Sikuona matendo yako kuwa yamekamilika.
kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Mstari wa 3.
Ndio.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea
Kumbuka jinsi ulivyompokea Yesu Kristo. Kumbuka jinsi ulivyopokea ahadi za kimbingu.
na jinsi ulivyosikia,
Na jinsi ulivyosikia lile neno.
yashike hayo na kutubu.
Yashike haya na uanze kutubu.
Lakini usipokesha,
Lakini usipokesha na kutubu, yeye atakuja kama mwivi,
nitakuja kama mwivi, wala hautaijua saa nitakayokuja.
wala hutajua saa atakayokuja.
Mstari wa 4.
Ishia hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi jinsi unavyoipenda makeup, ungependa hivyo kujitakasa ingekuwaje? Jinsi unavyopenda kila Jumamosi uende saloni ubadilishe msuko, ungempenda Kristo ingekuwaje? Jinsi kila duka la Sinza ukipita kuna gauni unasema lile lingekuwa la kwangu. Ungesema utakaso unapoona mtakatifu angekuwa mimi, ingekuwaje kwenye maisha yako? Alafu niwape siri moja. Wewe dada, kama unajiamini, kama unaamini Mungu alikuumba wewe ni mzuri, acha makeup. Kama unajiamini wewe ni mzuri, acha makeup. Lakini kama unajua wewe ni kikoba cha mbuzi cha ng'ombe, wewe utaendelea kufanya nini? Nikiongea kikoba nimeongea kilugha cha asili kabisa. Yaani kama wewe ni ngozi iliyopigwa na jua na mvua kabisa, endelea na makeup. Lakini kama wewe umependwa, unaona kabisa Mungu kakuumba, acha makeup. Maana mnatupatia shida ya kuombea mahitaji ya ndoa sana. Ulishaweka makeup nyingi mpaka zimekuzesha. Kijana akikuona tena bibi huyu. Haujiamini. Mikorogo yote ya Kariakoo unaijua, hujiamini. Hebu nikwambie, Mungu alikuumba mweusi sababu kuna kijana anapenda binti mweusi. Wewe Mungu alikuumba mweupe sababu kuna mwingine anapendaga binti mweupe. Hasa weusi wako ni dhahabu, ni almasi. Acha mkorogo. Mimi siku ya harusi yangu msiweke makeup. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata bibi harusi wangu sitamruhusu aweke makeup. Kwa sababu unaweka makeup unaniharibia uhondo, uzuri wangu nilioupenda unauharibu. Sasa kuna mwingine akikuona kwenye harusi kuliko aseme hapa kuna kilichopendeza. Sasa ile makeup ikiondoka nini kitabaki ndani ya makeup? Hivyo vyote vinasababisha, sababu tuna maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi yanasababisha tusijiamini. Maisha ya kutokutubu yanasababisha tusijiamini. Kwa tunajipiga chokaa, Mungu akubariki sana. Tunajipiga chokaa nje. Hata Yesu alizungumzia chokaa akasema makaburi ndani pana mifupa inaoza, lakini nje wamepaka chokaa. Ina maana tunapojiremba sana tunapitiliza. Ndani kuna uvundo, lakini tunaweka Tunaficha vitu. Halo? Utanichukia bure. Mimi nakuletea uponyaji. Biblia haijasema Mungu alipomuumba Adamu na Hawa kule Edeni hapo akaweka na masanduku ya makeup ndio sasa Adamu ampende Hawa. Hapana. Mungu akasema akamuumba kwa upendo na akamtengeneza. Wewe ni wa thamani, ngozi yako ulivyo ni wa thamani. Hebu niwaulize, hivi mnafikiri wote tukiwa weupe mnafikiri mtu tutapata picha nzuri, video nzuri? Hamna. Itakuwa na furufuru fulani hivi, itakuwa na furu. Lakini pakiwa mweusi, pakiwa maji ya kunde, pakiwa mweupe wakati, pakiwa na mweupe, pakiwa na mweupe zeruzeru, picha zitapendeza humu ndani sababu hazina makeup. Sasa mnapiga makeup wote mnataka muwe wazungu. Haleluya. Picha zitakuwa na furufuru. Na ndivyo ilivyo katika ufalme wa Mungu. Huku nje tunajipendezesha, huku nje tunavaa vizuri, lakini ndani pameoza. Tukisema Mungu tupe majibu, Mungu anasema hawa hapana. Badilisha life yako. Vijana nawaambia nyinyi mnataka kuoa, usichumbie Ijumaa jioni, usichumbie Jumamosi jioni, usimtafute mwanamke Jumapili. Tafuta mwanamke Jumatatu alfajiri saa 12, amkia kwenye mlango, jifiche kwenye kona tu hivi. Wakati ana matongo usingizi, ana yale matongo ya hapo, utajua huyu mrembo sio mrembo. Lakini ukisubiri saa 3 saa 4 ameshapita kwenye kioo, makeup ameshajaza. Hasa Yesu naye anatutafuta wakati wa asubuhi, wakati wa maombi. Asubuhi yako ni wakati wa toba, ndipo Yesu anakuta urembo wa ndani, anasema huyu anafaa kuwa bibi harusi. Kwa huyu bibi harusi lazima ahudumiwe. Ndipo Yesu atakapoachilia baraka zake asubuhi yako. Asubuhi yako ni ya kutubu. Ina maana moyo wako utakapoonekana huna makeup, Yesu atasema huyu ni bibi harusi anayefaa. Lazima niachilie vinavyofaa kumpendezesha bibi harusi, na vinavyofaa ndio zile baraka tunazozihitaji, lakini tunazikosa. Sasa tumekuwa na bibi harusi wenye makeup wasiofaa kwenye ufalme wa Mungu. Yesu hajasema sisi ni bibi harusi. Kuna kijana mmoja alikuwa rafiki yangu, sasa hivi yuko Canada. Akaenda kumchumbia binti. Sasa yule binti, yule kijana alikuwa anapenda mwanamke mwenye makalio. Usicheke, kila mtu ana makalio hapa. Sasa kumbe yule binti ana makalio bandia, yale ya kuvaa, yale ya kuvaa. Mko na nielewa? Sikia vizuri sana. Kilichotokea, akamwambia wewe nimekupenda jinsi ulivyo. Hagusi mtu. Kijana alioa tena, alitoa dola 3,000 mahali. Hasa wamefunga harusi, wametoka ukumbini, wameenda sasa walini kwenye honeymoon. Sasa si anavua. Kidonda kinaanzia hapa. Jamaa kuja kuangalia hamna makalio, ni pasi. Anamwambia wewe vaa haraka rudi kwenu. Mimi nilikupenda sababu na makalio, sasa siyaoni, kumbe unanivaliaga mipira. Ndoa iliisha. Alimchukua siku vaa haraka na akaenda na ninginiza. Hiyo kesi nilishughulikia mpaka nikafeli. Nasema nilifeli kwa hiyo kesi moja hiyo. Nikamwambia mwanangu, rafiki yangu, usiniaibishe. Anasema baba, unabii pembeni, ubaba wa kiroho mimi nilipenda huku nyuma. Sasa mimi nakuja kukuta baba, haya ndiyo makalio, mimi ni hizi karatasi za Kichina hizi. Baba tunaenda naye mpaka kwao binti. Ana baba, unanipatia mwanamke ambaye ana karatasi, anavalia karatasi. Rudisha mali yangu hapa. Na gharama zote za harusi mnarudisha, sio hivyo naua mtu hapa. Nitaokoka kesho na tubu kanisani kesho. Baba alienda kuweka bondi ya nyumba benki, akatafuta hela ya harusi. Sababu ya nini? Ya kalio lililobandikwa. Tuko sawa? Unacheka lakini nakueleza ukweli. Tuko sawa sawa?
Tuko sawa sawa, sio maana sio tusi, naongea ukweli. Si kila mtu amekaa. Mtu anakaliaga kichwa. Si unakalia makalio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa makalio bandia yalisababisha mwanamke anaikosa ndoa. Ilikuwa ndoa nzuri sana ya kifahari. Siku hii ilikuwa ni mara ya kwangu kwanza kuona hama, nikapanda kwenye hama ya harusi siku hiyo. Iko kwenye harusi. Lakini sasa raha za kupanda hama ziliishia huko. Ziliishia kwenye makalio yale ya Kariakoo, yale wanauzaka pale Kariakoo. Tuko sawa sawa. Mwanamke yule alikosa ndoa, mpaka sasa hivi ile binti hajawahi kuolewa. Tuko sawa sawa. Nikamwambia binti, wewe unatakiwa kukaa hivyo tu, ukaenda hata Ulaya ukatafuta visa, ili maana kule wazungu wanapendaga, ama ukaenda China basi ama Korea. Ndio ungeweza kupata wenye size yako huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani alipoteza ndoa? Kwa sababu hakujiamini kama alivyo, akaongeza vitu vingine, akajitengenezea mazingira ya kuongeza mizigo ambayo sio ya kwake. Ule ulionao unakutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapotenda dhambi unajiwekea makeup ambazo zitasababisha upoteze uhalisia wa baraka za maisha yako. Sasa tumekuwa watu nafanana. Tuache hayo mambo, tubadilike kanisa. Sijui kama unanielewa. Hii sio hadithi. Ndio maana nakwambia wewe kijana, nataka amka mapema alfajiri. Tuko sawa sawa? Maana wengine sura zao zina nuru, akishapiga makeup ndio anaonekana. Lakini kumbe ukimuona asubuhi unakuta hapa kuna matuta ya viazi vitamu. Kabla hajapiga makeup. Makeup inazibaga yale matuta yote na yafuta. Uongo kweli? Hello? Acha nikwambie mpendwa, tusivae ngozi ya kondoo. Maana Yesu anataka asili yako. Na asili yako ni utakatifu. Asili yako ni kumwabudu Bwana. Asili yako ni kubarikiwa. Asili yako ni kumsifu Bwana. Asili yako sio umaskini. Asili yako sio kutenda dhambi. Asili yako sio kuishi maisha ya kilio. Asili yako ni kufurahi. Asili yako ni kumtukuza Bwana. Na kinachotusababisha tulie ni dhambi. Ni matendo ya mwili. Hayo matendo ya dhambi ni yale makalio ya Kariakoo. Yesu akija kukutazama atakuta una hii makalio ya Kariakoo na nini wanauzaka pale Kariakoo. Kwa akisema huyu anafaa kuwa bibi harusi, anasema hapana, ana vile vya Kariakoo. Anakubwaga pembeni. Tuko sawa sawa? Wadada, si mnajua Kariakoo yapo? Si wanayauza pale? Sadaka unatoa 1000 lakini makeup kila Jumamosi. Yaani makeup unayopaka haiko chini ya 200,000. Kile kibox chako sio chini ya 200,000. Unagusa hapo, unagusa hapo, unagusa hapo, unagusa hapo, unachanganya chemical unajipaka. Kwa nini wanakuandikia pale chini usilale bila kuoga maji ya moto kwenye uso wako? Unawe sura na maji ya moto na pia ujifuta na kakitambaa kalikochomekwa kwenye maji ya moto. Sababu wanajua sura itaparara, chama cha Wakenya. Unakuta binti wa miaka 25, utafikiri wa miaka 38. Kisa nini? Makeup. Hasa Yesu anatuona kanisani, anaona hapa mtu akija kimwona, anaona hapa kuna majitu yanamwabudu Mungu. Kumbe akiangalia kule nje kuna makeup, ndani hakuna kitu. Hasa Yesu anatutazama kama bibi harusi mtarajiwa. Anza ndani kwanza kupatengeneza ndani. Wewe unayetaka baraka, Unayetaka majumba, unayetaka kuinuliwa, vinavyotoka kwa Mungu, vinavyotoka kwa Mungu, tengeneza ya ndani. Tengeneza, na ukitengeneza ndani hapa yanatoka maneno ya kumsifu Bwana, yanatoka maneno ya kumwinua Bwana, yanatoka maneno ya kumtukuza Bwana. Bwana anapotukuzwa vitu vinafanyika kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya. Kuna mtu anapona leo, kuna baba anapona leo, kuna mama anapona leo, kuna mtu anaenda kuinuka leo, kuna ishara zinaenda kupita leo. Hebu tumalize na kitabu cha Ufunuo 2:5. Tumalize na 2:5.
Ufunuo 2:5 inasema, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka,
Inasema, kumbuka ni wapi ulikoanguka, na wewe uweze kutubu
ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza.
na ukafanye yale matendo ya kwanza uliyoyapokea wakati na wito wa Yesu Kristo.
Lakini usipofanya hivyo,
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako upesi,
naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako
nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
katika mahali pake, usipotubu. Mstari wa 6.
Anasema 6,
Lakini unalo neno hili,
lakini navyo nena hili
kwamba wayachukia matendo
kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai,
ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia.
ambayo na mimi nayachukia.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7 anasema, yeye aliye na sikio na asikie haya,
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa.
ambalo haya maneno siyaongei kwa mwili, ni Roho anayenena na wewe, kwa sababu haya ndiyo maneno ya uzima kwenye maisha yako. Hili ndiyo neno lenye baraka kwenye maisha yako. Hapa ndipo tutakapoingia na kubarikiwa, hapa ndipo tutakapotoka na kubarikiwa. Hii malizia.
Yeye ashindaye nitampa kula matunda
Yeye atakayeshinda nitampa kula matunda ya ule mti wa uzima
ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
ulio katika bustani ya Mungu. Lakini amesema anayeyachukia matendo ya Wanikolai, kumbuka ni wapi ulikoanguka, utubu. Na usipotubu hautoweza kula kwa yale matunda. Wale watakaotubu, wale watakaojisalimisha, watakaosafisha nafsi zao, wakasafisha mioyo yao, wakatengeneza maisha yao, watayala matunda ya mti wa uzima. Tuko sawa sawa? Sisi ni wadada wazuri, tuko kanisani. Unaenda Kariakoo unanunua kitenge kizuri, lakini kwa fundi unashonesha robo mita na nyuma unapasua. Unaangusha wanaume wangapi? Unavuruga ndoa za ngapi? Hayo mapaja yako yaliumbiwa mtu mmoja wa kuyaangalia tu, mmoja huyu tu. Lakini wewe na wavuta bangi wanayajua rangi yake. Hela za kwako, unaenda dukani hujaona nguo ndefu. Bwana kutengeneze. Bwana kutengeneze, nisifike mbali. Bwana kutengeneze. Sema Bwana nitengeneze. Sema Bwana nitengeneze. Niwe bibi harusi anayefaa. Tusipokumbuka tulipoanguka na tukatubu, hatutaweza kula matunda ya mti wa uzima. Biblia inasema kitaondolewa kinara chetu na kitaondolewa mahali pake. Hebu jiulize, kinara chako kikishaondolewa utabaki wapi? Maana kinara chako ndiyo wewe. Kinara kikiondoka na kibali kimeondoka. Kinara kikiondoka baraka zimeondoka. Kinara kikiondoka utumishi umeondoka, umeisha. Kinara kikiondoka mama Faraja na uimbaji umeisha. Nyie vijana mnaimba, kinara kikiondoka na uimbaji hamna. Ukisema pale tunaona kama picha picha, tunasema sasa aondoke tu haraka na tukera yule. Uongo kweli?
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa, Bwana ameniambia kwamba tupambane kinara chako kanisa kiwake. Kanisa ni wewe na mimi. Lazima leo kinara kiwake, maana kinara chako kikiwaka, kikiwa imara, Mungu ataona sehemu kinara kilipo, atashusha manukato, atashusha mafuta. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zekaria kwamba nikaona ile kinara kinawaka na kuna birika inatoa mirija miwili ya mafuta na yale yanazidi kujazwa ndani ya kile chombo. Haleluya. Haleluya. Ina maana ndani yako inabidi yatokee mafuta ya kukijaza chombo. Mafuta ni maneno ya sifa, mafuta ni maneno ya shukurani, mafuta ni utakatifu, yatasababisha taa yako izidi kuwaka. Mpendwa, kinara chako usikubali kizimike, usikubali kiondolewe. Kinara chako ndio wewe halisi. Ukipoteza kinara, mambo yote yameharibika. Ndio maana tunapambana, Baba rejesha nyota, Baba rejesha kibali. Kumbe vibali vilishakaondolewa, kinara chako kilishakazimishwa zamani. Piga hatua, sema napiga hatua leo, na hatua unayoenda kuipiga haitaacha salama kilichokutesa wewe. Ndani yako kama ulifika hapa unaumwa na umekwisha kuvaa moyo wa toba wa kutubu, hakika huo ugonjwa huwezi ukarudi nao. Kama umefika hapo nasikia neno hili nalo kuhubiri asubuhi ya leo, mchana wa leo, kama ulifika hapo umefungwa na mizimu na mapepo, hutarudi navyo leo kwa jina la Yesu Kristo. Kama unalisikia hili neno na umetubu ndani yako kisawasawa, hutarudi na huo umaskini uliokuja nao hapa. Kama ulifika hapa unasikia moyo wako unakuambia kwamba ni wakati wangu wa kutubu, hayo mateso, hizo kejeli ulizoziacha nyumbani hutozikuta, utakuta rehema za Bwana zimekwisha kufuta. Kama unasikia neno hili katika roho na kweli, hayo uliyoyaacha nyuma yako yaliyokutesa miaka nenda rudi, hebu nikwambie, toba ni funguo ya kufungua kila ubaya wote ulio kwenye maisha yako. Utatakaswa kwa nguvu ya toba. Kilichokufunga na kukutesa kitaondolewa kwa nguvu ya toba. Maana anasema tutakaposhinda hayo tutakula matunda ya mti wa uzima uliopandwa katika bustani ya nani? Ya Mungu. Na Mungu anapatikana katika roho. Mungu hapatikani katika mwili. Haleluya. Sisi hatujui kuomba, lakini yeye anatuombea. Warumi 8:16 na 18 anasema nini? Haraka sana. Warumi 8:18.
Warumi
8 Warumi.
8:18 inasema, kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu
Na yahesabu mateso ya wakati huo
kwa sasa si kitu,
kwa sasa sio kitu. Ina maana tutakapotubu yale mateso ya wakati ule yatakuwa sio kitu, kwa sababu tunataka ingia kwenye utukufu ujao.
kama ule utukufu utakaofunuliwa,
Ina maana tunateseka sana, tunaumizwa sana, tunadharauliwa, lakini baada ya toba, baada ya kuungama, baada ya utakaso, utukufu unaokuja ni mkuu, ule ujao ni mkuu, tena ni mkuu, unatisha, unashangaza. Baraka zinazokuja zinatisha, zinashangaza. Uzuri wako unatisha, unashangaza. Baraka zako ni za juu, ni za juu, watazishangaa. Wewe amua leo, usihesabu yaliyopita, bali anza maisha mapya ili Bwana aweze kutuinua. Malizia.
kwa utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Mstari wa 19, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Viumbe vingi vyote vinatarajia kwa shauku kufunuliwa kwa watu wa Mungu. Ina maana baraka zako zikija zitakuja ni ufunuo kwa watu. Maisha Mungu anaenda kukupeleka ndani ni ufunuo kwa watu. Maana vyote vimejificha, viko ndani ya siri, vimejificha. Sasa vitakapotokea ni ufunuo. Maana ufunuo huitwa ufunuo wakati unapofunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakisoma kitabu cha Ufunuo sababu kuna aliyefunuliwa.
Maneno ya kitabu cha Ufunuo, hasa vilivyojificha kwenye maisha yako. Baada ya kuingia kwenye utukufu, kila mtu atapata shauku ya kujua ni yapi Mungu aliyatenda, kwa sababu injili inahubiriwa, msamaha unapita, rehema za Kristo zinapita, neema inapita. Kila kiumbe watakuwa na shauku ya kutazama ni yapi Bwana aliyoyafunua katika maisha yako. Ni nani mwingine? Ni wewe. Mambo Mungu anaenda kuyafunua ni baraka tele, ni uponyaji tele, ni miujiza tele, ni amani tele, sio kilio, sio kuchoka, sio kukata tamaa, ni ufunuo, ni baraka, ni neema, ni kibali, na ndivyo itakavyotokea kwa watakatifu wa Bwana. Haleluya. Luka 26, hiyo nane 26.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu,
Kadhalika Roho anatusaidia udhaifu wetu tukimpa nafasi atusaidie.
kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo,
Kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo,
lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua
lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua. Roho Mtakatifu leo akuombee kwa kuugua.
kusiko.
Safari ya wokovu ni vita. Bwana tusaidie sana. Kwa tusipotubu na kuungama, tutafia vitani, hatuwezi kurudi salama. Maana Yesu alitamka neno kasema, pale nilikowaacha duniani sio raha wala sio amani, bali nimewaacha vitani, lakini wale watakaoshinda vita mtakuja kuwalaki mawinguni. Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa ni ole wetu kama tutapiga vita tukafia vitani kwa sababu ya uovu kati yetu umekaa. Bwana tusaidie sana. Kwa naomba ya kwamba tuwe washindi katika vita, na kitakachosababisha tufie vitani ni dhambi iliyoko ndani yetu tusiyotaka kuiacha. Kuna watu wana vidhambi vya sirisiri, wana maisha ya usiri usiri ambayo hayampendezi Mungu. Jaribu kubadilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna maisha unayapitia, ni wewe chanzo cha hayo maisha kuyapitia, sio chanzo, sio Mungu wala sio shetani. Unajua kuna wengine wanatenda mambo ya ajabu kiasi kwamba hata shetani anasema hata mimi nikasome. Na huku nafika wakipiga pambio unasema haleluya, kigeregere, unashangilia na unasema Yesu ni Bwana na Bwana Yesu asifiwe, imejaa mdomoni mwako. Utafia vitani usipotubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ya kwamba leo hutoshangilia, lakini ni nafasi yako ya kushangilia. Maana Bwana amesema leo ni siku ya kubarikiwa, sio siku ya laana. Leo ni siku ya kupata majibu, sio siku ya kupooza. Leo ni siku ya kuinuka, sio siku ya kukaa chini, kwa sababu mbingu zinaenda kushughulika na wewe kuanzia dakika hii. Bwana tusaidie sana. Andiko linasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, ninyi kwa ninyi, ungameni dhambi zenu. Maana mwenye haki akiomba kwa bidii atajibiwa. Ukishuka ule mstari wa 17 anasema, na Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja sawasawa na wewe, lakini akaomba kwa bidii. Bidii ilitokana na nini? Ilitokana na utakatifu. Maana kabla hajatamka bidii, ile bidii iko kwenye B, bali alitamka ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Maana mwenye haki akiomba kwa bidii atajibiwa, si ndio hivyo? Hajasema muombe kwa bidii na mtende dhambi kwa bidii, anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Amen. Hebu nisomee, usifikiri naongea tu. Soma hiyo 16 vizuri, hiyo A yake tu. Mike ya msomaji.
Yakobo 5:16.
Anasema
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
A yake anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Hajasema fanyeni bidii ninyi kwa ninyi. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
na kuombeana
na muweze kuombeana, maana tusipoweza kuungama hatuwezi kuombeana.
mpate kuponywa.
Ili tuweze kuponywa, ina maana Unapoungama dhambi yako ni dawa ya uponyaji. Na maana ungamo ni nguvu ya uponyaji. Haijalishi wewe una ugonjwa upi, mimi sijui ugonjwa gani unaokutesa, lakini kuna dhambi mbaya inayoua. Dhambi ni ugonjwa mbaya sana. Dhambi inaua vya kiroho, dhambi inaua vya kimwili, dhambi inaua vya kimungu, na maisha yetu yanabaki sehemu moja, hatuwezi kwenda wala hatuwezi kupenya. Na kama umeamua kuitenda dhambi, hebu nenda kajisajili kule kwenye makundi yao kule. Lakini kama unaamua kuingia katika baraka takatifu za watakatifu wa Mungu, jisajili katika kikundi cha watakatifu, na kujisajili ni kuungama dhambi yako wewe kama wewe. Tunaweza kuimba sana, tukahubiri sana, tukaomba sana, tukatabiri sana, na tukatabiriwa na kuombewa sana, lakini dhambi kama imo ndani yetu, baraka za Bwana tutazisikia kama ahadi, lakini hatutaziona. Bwana tusaidie sana. Tutakuwa kama historia ya wana wa Israeli katika jangwa. Walisikia ahadi za kuingia Kanaani na wengine waliichungulia Kanaani, lakini hawakula hizo baraka za Kanaani, hawakunywa maziwa ya Kanaani, hawakula asali ya Kanaani. Kilichosababisha wasile asali ya Kanaani na maziwa ya Kanaani ni dhambi ya ukaidi. Waliambiwa hawakusikia, waliambiwa tubuni hawakutubu, wakatubu tena wakatenda, wakatubu tena wakarudia. Kama umeamua kutubu, tubu, achana na mambo mengine ili uingie Kanaani. Bwana tusaidie sana. Biblia inasema kwamba Yoshua na Kalebu wanaingia Kanaani kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuinamia miungu mingine wala hawakujawa na roho wa ukaidi, bali walitembea sawasawa na neno la Mungu. Na Biblia inasema kwamba Yoshua akasikia mahubiri yote ya Musa na kuyatafakari, akapata kibali cha kuvuka na kuingia Kanaani. Haleluya. Tumeshafundishwa kubarikiwa, tumefundishwa kutoa, tumefundishwa kumjua Mungu. Leo Bwana analeta ujumbe, askari aliye vitani kama hatoweza kutubu. Maana Biblia inasema kwamba wewe ni askari uliyemwamini Yesu Kristo. Yawezekana wewe ni askari asiyejitambua. Naomba leo jitambue na ujue nafasi yako ni ipi, sababu ni wakati wa kubarikiwa na Bwana. Ni wakati wa baraka za Bwana kuajilia watu wake. Lakini baraka zinaposhuka zinakuta yapo machafuko, zinakuta kuna roho mbili. Waswahili wanasema wengine wana roho ya korosho. Unakuja kwa Mungu na vitaka vya kimungu, lakini maisha yako ya kimwili hutaki kuyaacha. Na Biblia inasema kwamba tumejenga mazingira ya uadui na Mungu, hatujajenga mazingira ya urafiki na Mungu. Bwana tusaidie sana. Ile Warumi 8:6 anasema nini? Warumi 8:6 anasema nini? Nisome haraka. 8:6 Warumi.
Warumi 8:6 inasema,
Ndio.
kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
bali nia ya Roho ni uzima na amani.
bali nia ya roho ni uzima na amani. Endelea 7.
Mstari wa 7.
Anasema nini?
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
kwa maana haitii sheria ya Mungu,
kwa maana haitii sheria ya Mungu. Maana wewe ukiwa mtu mwenye mwili asiyesikia, asiyeonywa na kuonyeka, anayefanya anavyovitaka, maisha yako unatengeneza uadui na Mungu. Wewe hutengeneza urafiki na Mungu. Anasema hivi ile 6 ya kwamba nia ya mwili ni mauti. Utakuwaje nia ya mwili itakuwaje mauti? Ni pale ambapo unaendekeza mwili, unatembea katika tamaa za mwili tu. Nataka nikutangazie kwamba kumbuka upendo wako wa kwanza, urudi kwa Bwana Yesu ili mambo yaliyosalia yaweze kuokoka, yaweze kupona, ili tuweze kusonga mbele, kanisa lisonge mbele, tuzione baraka za Bwana, tuyaone mafanikio, tuone ukuu wa Bwana, tuone ishara za Bwana, ahadi alizotuahidi zitimie. Lazima tupige hatua, tuyaache matendo ya mwili, tutengeneze urafiki na Mungu kuliko kutengeneza uadui. Ni wakati gani tunatengeneza uadui na Mungu? Mwili unauendekeza Kwenye tamaa zako. Mwili unakuendesha. Mwili hautaki kuona vitu vya kiroho vikichipuka ndani yako vikikua. Mwili unataka tu faida zake tu ndio zionekane. Mwili anapenda sana azini, mwili anapenda alewe sana, mwili anapenda asengenye sana, mwili anapenda vitu vizuri, anatamani vyote. Kwa mwili hawezi kukupa tunda la roho, bali mwili atakupa tunda la mauti. Maana anasema nia ya mwili ni mauti. Lakini nia ya roho, sikia, nia ya roho anatufanya kutubu. Nia ya roho anatufanya tuungame. Nia ya Bwana anatufanya tulitafute neno. Nia ya roho anatupa bidii ya kuomba. Nia ya roho anatupa bidii ya kumtafuta Kristo. Anatupa bidii ya kukesha, kwa sababu nia ya roho ni uzima na amani katika maisha yetu. Vinara vya watu wengi vimezimwa kwa sababu ya dhambi iliyotenda. Kuna mtu alikuwa na kinara cha baraka, ulikuwa na kinara cha nyota kubwa, haleluya, lakini hicho kinara chako kimezimika kwa sababu hutaki kubadilika. Mungu namchukulia kama mjomba, kama shangazi. Leo unatenda, kesho unatubu, kesho unatubu, kesho kutu unatenda. Hebu nikutangazia kwamba Mungu amesema amechoka na hayo maisha. Halafu naomba mimi Mungu hanijui nimesindikiza wengine. Wewe ndiye uliyemtenda Mungu, bali Mungu hajakutenda. Bali nia ya Mungu wewe ni kukuinua na kukubariki. Jaribu kubadilika, beloved. Mpendwa, badilika. Piga hatua, ondoka hapo ulipo. Hiyo kambi sio ya kwako. Kambi yako ni ya baraka. Kambi ulionayo ya kilio sio kambi yako. Kambi ya magonjwa sio kambi yako. Kambi ya umaskini sio kambi yako. Kambi ya kulalamika sio kambi yako. Kambi yako ni kuingia Kanaani. Kambi yako ni kuwa mtakatifu. Kambi yako ni kumiliki baraka za Bwana alizoziahidi katika maisha yako. Kuna kambi nyingine tunaishi ndani yake, sio sehemu yetu, bali kambi yetu ni ya kufurahi na kucheza na Bwana na kusifu na Bwana. Mungu akawa ananiambia kwamba Jumapili watu ni Wakristo, lakini baada ya Jumapili hamuna Ukristo tena. Ukristo wengine ni hapa kanisani. Ni kwa sababu gani? Mungu anasema watu wamenyosha mikono kuja kuniomba vitakatifu vyangu, lakini ninapotaka kushusha vitakatifu nakuta mikono yao ni michafu. Jiulize, mnatutishia hata amani sisi manabii wenu. Mtu akikutabiria tubu dhambi yako ulizini jana, unasema mimi kaniaibisha kile kanisa, harudi mtu hapa. Unatangazia na jirani yako pale wanaaibishana, lakini neema hiyo kuna watu wanaiomba. Kuna watu wanakesha wapate neema hiyo hawajaiona, lakini sababu mumejenga ngome ya mwili, muna kambi ya mwilini na mwili anadai mauti ndani yako. Mungu akikusema madhabahu unaona kama wewe umedhalilika. Umeona neema mbele za Bwana, hujadhalilishwa. Kuna watu wanahitaji wasikie sauti ya Mungu, lakini never hawaoni. Kuna watu wanahitaji wasikie nabii wa kuambia mlitenda hivi. Neema ilishakafungwa. Biblia inasema kipindi cha kuhani Eli, neema ya Mungu ikafungwa. Ufunuo haukuwepo kanisani. Neno la Mungu halikuwa na mafunuo, na taa ya Mungu kama ikafifia, kwa sababu palikuwemo na dhambi. Bwana tusaidie sana. Na nabii alipotabiri hawakuyasikia maneno yake, lakini wanasemaga Waswahili kwamba masikio ya mbuzi husikiaga kwenye sufuria. Sikio la mbuzi husikiliaga wapi? Kwa ukishamchemsha kile kichwa ndio anasikiaga. Lakini mbuzi kama umemfunga kamba, yuko radha akate kamba, lakini abukie mahindi ya watu na miogo ya watu atafune. Ndivyo tulivyo. Bwana Yesu anasema ninyi ni wana kondoo, lakini mnatamani maisha ya umbuzi mbuzi. Kwa nini? Tuache maisha ya umbuzi. Ukifuga mbuzi lazima ujiandae na kero nyingi utapata tu. Lakini ukifuga kondoo, wewe tegemea matunda ya kufuga kondoo. Hasa naomba Mungu anasema kwamba sisi ni wana kondoo, sisi ni Israeli wa kiroho, sisi ni Wayahudi wa kiroho, kwa sababu habari njema ipo kwetu. Bwana tusaidie sana.
Kwa katika ulimwengu wa roho sisi ni wana kondoo, lakini Kristo akituona anaona kuna umbuzi ndani yetu umejificha. Sasa lazima ule umbuzi uondoke ndani yetu, alafu tuvae picha ya mwana kondoo halisi kuanzia ndani mpaka nje kwenye manyoa. Bwana tusaidie sana. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, ili mpate kuponywa na kupewa haki yenu. Haki yetu tutaipataje? Ni wakati wa ungamo la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Naona kimya, hakuna hata kusema amina. Hakuna mpaka nikulazimishe kuongea. Wewe ukitaka kunyamaze. I'm serious yo. Chukia usichukie, furahi usifurahi, lakini dozi utameza, kuokoka utaokoka, baraka zitakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatutakia mema, anatukusudia mema, anazikutusia baraka kubwa sana katika maisha yetu, lakini sisi tunakusudia tamaa zetu tu, ufurahishe mwili wako tu. Acha kufurahisha mwili. Fika mahala ambapo tengeneza urafiki na Mungu. Watu wanajua uzinzi ndio dhambi, watu wanajua ulevi ndio dhambi, watu wanajua uchawi ndio dhambi, kwenda kwa waganga ndio dhambi. Kuna dhambi mnazitenda za kuongea ongea maneno, hiyo ni dhambi mbaya. Wewe mtu unayechukua nafasi ya kumwongelea mwenzio, unampakazia vitu, unaongea vitu, hata kama alishagafanya, kama alishaga tubu, wewe unaongea, si unabeba mzigo wake wewe? Unabeba mzigo. Nyinyi hamjui. Unajipaka mavi usiyojua yalinyoa na nani, nani kayanya kule, nani kanya kule, hasa wewe unakuja unayabeba unajipaka. Kumbe kashaoga, kashakuwa safi, wewe unaendelea kuyabeba tu. Be careful na maneno unayoongea. Mchawi anaweza kaja hapa akaloga na tukakemea uchawi ukaisha kabisa. Lakini akiinuka mtu mmoja hapa akianza kumuongelea mzee Peter, kila mtu akipita aliyesikia yale maneno anaona yale maneno mzee Peter tu anayoishi ndio yale yale. Sasa tukileta picha, wewe ni mhenga wa wahenguzi wa wachawi. Wewe mtu unayeongea mambo ya watu na kuwaharibia maisha kwa maneno yako. Wewe ni 999 ya wachawi na hauna faida katika ufalme wa Mungu. Maana kinywa chako kimeumbwa kuleta matendo ya Mungu na kumsifu Mungu, lakini kazi yako ni kutafuta maneno na utafiti, hata kwa ambalo hujalisikia vizuri unalitamka, ni ya kwako, yanakuhusu. Acha uchawi. Pona leo. Bwana amenituma nikuletee baraka zake, na nimebeba box furushi package full ya baraka zako. Siwezi kuondoka nazo, lazima nikuachie hapa hapa. Lazima uondoke nazo nyumbani kwako. Kuna namna Bwana anaenda kukubariki, lakini baraka hizi lazima kwanza utengeneze. Haleluya. Zipo dinari mbili zinatenda kazi. Dinari ya kwanza ni neno la Mungu, dinari ya pili ni Roho Mtakatifu. Na hizi dinari zipo katika nyumba ya mgeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizi dinari alikabidhiwa mchungaji. Kwa nisipotumia hizi dinari ni kwamba sijatenda kazi, na tutakapotumia dinari hizi kanisa litapona, na madai mengine atakuja kulipa Kristo, na malipo yake ni kutuchukua kutupeleka kule juu mbinguni. Tutavikwa mavazi yasiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Fika mahala kanisa umrudie Kristo, umkaribie Kristo. Kuna mambo ndani yako wewe unayajua, wewe unayajua, mimi siyajui. Haleluya. Wewe unayajua. Kama naongea leo usiseme mbona ananiongelea, siongelei wewe, naongelea yule ambaye hayuko hapa.
Wewe shangilia tu, lakini yule ambaye hayuko hapa ndiye anaongelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema watu wanapiga kelele, wanadai baraka, wanadai uponyaji, wanadai kuinuliwa, wanadai safari, wanadai ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukimkuta huyu unapita naye. Ukikuta nao akasema sisters, unapita naye. Ukikuta nasema dada wewe mzuri, hii hapo ndio nilikuwa nataka. Unapita naye. Alafu nasema Mungu naomba na mume. Ulishapita na wangapi kwanza? Jaribu kubadilika mpendwa. Mungu anasema nione tunda la utakatifu kati yao, alafu waone ni jinsi nitakavyoachilia baraka juu yao. Hapa Hosana sasa hivi haina haja tutabiri tena, ina haja tuwafundishe utakatifu ili yale tuliyoyatabiri yaje yatimie kwenu. Maana unabii mlishapokea, haina haja ya dozi ya unabii, bali ina haja ya dozi ya toba ili yale Mungu aliyoyakusudia na kuyanena kwa ajili yako yaweze kutimia. Bwana tusaidie sana. Nani hapa ambaye sijamtabiria hapa? Nani ambaye babu hajamtabiria, Washukuru hajamtabiria? Nani ambaye dokta hajamtabiria hapa? Bwana tusaidie sana. Hizi nabii zote ni package, ni mzigo wa baraka upo. Maana Mungu akisemacho kipo. Mungu anachokiona kipo. Neno la Mungu kama limeshuka, ina maana hayo yapo yanayoongelewa. Kwa ni kazi kwetu kama kanisa kubadilisha namna na system ya uendeshaji wa maisha yetu ya kiroho ili maisha ya baraka za kimungu zishuke katika maisha yetu. Kwa ni wakati wa kujichunguza na kujitathmini. Ni nini kitokee kwenye maisha yetu? Tunataka Mungu afanye nini? Wewe ulipanda soya alafu unapenda uvune karanga, inawezekana? Ulipanda mtama unataka uvune mahindi, inawezekana? Ulipanda papai unataka uvune ndizi Bukoba, inawezekana? Hello? Inawezekana sana. Apandacho ndicho mtu. Umepanda dhambi utavuna uharibifu. Umepanda dhambi utavuna nini? Hukumu. Umepanda dhambi utavuna nini? Jehanamu. Ukipanda toba utavuna nini? Msamaha. Haleluya. Msamaha utaleta bidii. Bidii italeta haki. Ndipo nasema na maombi ya wenye haki Bwana huyajibu. Unajua upako wa Roho Mtakatifu wa utakatifu huwa unaambukiza. Na pia upako wa dhambi pia unaambukiza kuzuia mambo ya wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu alininyoosha, aliniambia kisawasawa. Ulianza na mimi kwanza. Fanafuata na wewe. Hebu niwaambie kitu. Mungu hawezi kumpa mtumishi wake ujumbe kabla hajamfundisha ule ujumbe. Ukiona hapa mtumishi wa Mungu anahubiri lile neno, jua kwanza Mungu alianza kumhubiri yeye. Musa alipokuwa analeta ujumbe katika taifa la Israeli, Mungu alikuwa anaanza kuongea na yeye. Baada ya kuongea naye ndiye anamwambia nenda sasa ukawaambie watu wangu. Kwa sababu kuna namna naenda kuomba mbele za Bwana, kuna namna naenda kumlilia Mungu. Kwa napoanza maombi ya kukuombea wewe, nalia mbele za Bwana, mbona huyu fulani habadiliki? Mbona huyu baraka haziji? Mbona Mungu ulishasema mambo mengi kwa ajili? Ndio Mungu anaanza kuongea, kinachosababisha ni 1 2 3. Kwa akisema na mimi lazima nije niongee. Jamani tunakufa, jamani tunaisha, kinachotutesa ni dhambi. Tunahitaji baraka, baraka zipo lakini dhambi inazuia baraka zetu kutokea. Tunahitaji kuungama. Tusiwe na shingo ngumu, tusiangukie shingo tukafa. Watoto wetu wakafia vitani. Bwana tusaidie sana. Najua leo hutanipenda kabisa. Hata kama nimevaa nguo nyeupe hutanipenda leo. Leo hutanipenda najua. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ningeanza kuprophesy kama pale chombo kiishajaa pale.
Inaonekana mna chuki nyie, mnapenda vitu vizuri lakini vitu vibaya hamuvipendi. Sasa tuikatae dhambi, tumpende Kristo. Haleluya. Ndio maana kile kitabu cha Methali anasema hivi kwamba nafsi iliyo kinai huona kitu kichungu kuwa kitamu. Tunaishi kwa mazoea na neno la Mungu, lakini imefikia mahali ambapo tuna kinai vya kimungu vilivyo vyema, tunaona vitu vichungu ambavyo ni dhambi, uovu, tamaa za mwili, tunaona kama ndio vitu vizuri vya kushikamana navyo. Lakini hivyo acha niseme kwamba vitatupoteza mbali na Kristo. Nafsi iliyo kinai, kuishi kwa Mungu na mazoea. Upo kanisani lakini kwa mganga unaenda kupiga ramli. Upo kanisani lakini kusingizia, wewe ni msingiziaji mzuri. Unazitunga na habari usizozijua. Oho, utakoma. Utatafuta baraka utazikosa. Utatafuta makanisa yote utakimbia, kwa Apostle Kibakuli, kwa Apostle Mwakikoti, kote kote utapita. Mambo yale yale. Lakini hebu niseme hivi, lile Bwana semalo kwa ajili ya kanisa, tuungane, tubadilike, tumtafute Kristo. Mkono wa Bwana uko hapa kukubariki kila atakayeungama dhambi yake. Mkono wa Bwana uko hapa kuachilia ahadi zilizoahidiwa kwenye maisha yako, kaanza kuziona. Mungu aliniambia baada ya kuambia haya maneno, yule atakayetii na kuyasikia na kufanya kama nilivyokuagiza kusema, nitaanza kumbariki moja kwa moja. Watu wataona matokeo makubwa, watu watakuwa na shuhuda kubwa ambazo hazijawahi kutokea. Mungu aliniambia kwamba funguo ni moja tu, wanayo wenyewe. Ina maana funguo hana Mungu, funguo unayo wewe ya kufungua baraka zako, funguo unayo wewe ya kufungua ahadi zako, na hiyo funguo ni kuungama na kutubu na ukaponywa. Funguo ya ugonjwa wako wewe unayo mwenyewe, funguo ya afya yako unayo mwenyewe, funguo ya ndoa yako unayo mwenyewe, funguo ya kazi yako unayo mwenyewe, funguo ya familia yako kuokoka unayo mwenyewe. Badilika kwanza, acha kiburi na uchonganishi, badilika. Funguo unayo mwenyewe. Sema funguo ninayo mwenyewe. Funguo ni kuungama na kuomba toba. Nini ulifanya jana? Nini ulifanya miaka iliyopita? Yawezekana nimekuzuma lakini kuna mahali sijafika. Wewe piga memory yako, rudi kwenye memory yako, kwenye software yako, uanze kurudisha mkanda nyuma, ujisafishe mbele za Bwana, na Bwana tena kutenda jambo katika maisha yako. Haleluya. Mungu anataka tumtumikie kwa utakatifu, hahitaji makando kando, njia zisizofaa. Mungu anataka tunyoke hivi. Kama unakuja kumwabudu, jiachie mbele za Bwana. Mungu ataachilia baraka tu. Bwana tusaidie sana. Kama wakati wa kuchunguza kama Mungu yuko hapa, umeshachunguza sana. Je, umeona Mungu hayupo? Mungu yupo. Haleluya. Sasa ni wakati na wewe wa kuyachunguza maisha yako na kujiuliza, mbona Mungu yupo? Kwa nini sifanikiwi? Kwa nini sipati majibu? Kwa nini sione yale waliyosema manabii? Sasa anza kujichunguza mwenyewe sasa, useme kumbe mimi ndio chanzo cha kutokupata majibu. Anza kutubu. Hello? 3 Ufunuo 1. Sema kinara changu kisizimike. Soma haraka. 3 Ufunuo 1.
Ufunuo 3 mstari wa kwanza inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika.
Malaika wa kanisa lililoko Sardi na wewe andika. Na nilikuwa napewa maneno ya kuandika. Ina maana Biblia inasema kama mimi ni mtumishi wa mahali hapa, ina maana mimi malaika wa kanisa, kwa lazima nipokee ujumbe wa kanisa. Tuko sawa sawa? Kwa napoleta ujumbe, jua ni malaika wa kanisa alishapokea ujumbe, sasa analeta ujumbe kwa kanisa. Twende mama.
Haya ndiyo anenaye yule,
Haya ndiyo anenaye yule,
yeye aliye na hizo roho saba za
yeye aliye na hizo roho saba
na zile nyota
Na zile nyota saba. Biblia inasema wewe ni nyota.
Nayajua matendo yako,
Anayajua matendo yako wewe, ndio maana anaachilia baraka, lakini hazifiki kwa sababu matendo yako yanazuia zile baraka. Twende.
ya kuwa una jina la kuwa
Ya kuwa una jina la kuwa hai lakini ulishaga kufa. Na maana ukitenda dhambi sawasawa na Warumi 8 anasema nia ya mwili ni mauti. Na maana ukitenda dhambi ndani ya mwili wewe umefanya nini? Umekufa. Lakini ukitenda yaliyo ya roho wewe una uzima wa milele. Twende.
nawe umekufa.
Na wewe umekufa.
Mstari wa 2. Uwe mwenye kukesha,
Anasema sasa uwe mwenye kukesha, sio mwenye kulala sasa, ili tuweze kuyaokoa mengine. Twende.
ukaimarishe mambo
Ili uyaimarishe yaliyosalia. Yaliyosalia ni yapi? Ni yale Mungu alikuwa hajayatenda ambao ameyazuia. Sasa inabidi uombe na kukesha na kutubu ili yale yaweze kutimia, ingie kwenye ukamilifu kwenye maisha yako. Twende.
yanayotaka kufa.
Yanayotaka kufa.
Maana sikuona matendo yako
Sikuona matendo yako kuwa yamekamilika.
kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Mstari wa 3.
Ndio.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea
Kumbuka jinsi ulivyompokea Yesu Kristo. Kumbuka jinsi ulivyopokea ahadi za kimbingu.
na jinsi ulivyosikia,
Na jinsi ulivyosikia lile neno.
yashike hayo na kutubu.
Yashike haya na uanze kutubu.
Lakini usipokesha,
Lakini usipokesha na kutubu, yeye atakuja kama mwivi,
nitakuja kama mwivi, wala hautaijua saa nitakayokuja.
wala hutajua saa atakayokuja.
Mstari wa 4.
Ishia hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi jinsi unavyoipenda makeup, ungependa hivyo kujitakasa ingekuwaje? Jinsi unavyopenda kila Jumamosi uende saloni ubadilishe msuko, ungempenda Kristo ingekuwaje? Jinsi kila duka la Sinza ukipita kuna gauni unasema lile lingekuwa la kwangu. Ungesema utakaso unapoona mtakatifu angekuwa mimi, ingekuwaje kwenye maisha yako? Alafu niwape siri moja. Wewe dada, kama unajiamini, kama unaamini Mungu alikuumba wewe ni mzuri, acha makeup. Kama unajiamini wewe ni mzuri, acha makeup. Lakini kama unajua wewe ni kikoba cha mbuzi cha ng'ombe, wewe utaendelea kufanya nini? Nikiongea kikoba nimeongea kilugha cha asili kabisa. Yaani kama wewe ni ngozi iliyopigwa na jua na mvua kabisa, endelea na makeup. Lakini kama wewe umependwa, unaona kabisa Mungu kakuumba, acha makeup. Maana mnatupatia shida ya kuombea mahitaji ya ndoa sana. Ulishaweka makeup nyingi mpaka zimekuzesha. Kijana akikuona tena bibi huyu. Haujiamini. Mikorogo yote ya Kariakoo unaijua, hujiamini. Hebu nikwambie, Mungu alikuumba mweusi sababu kuna kijana anapenda binti mweusi. Wewe Mungu alikuumba mweupe sababu kuna mwingine anapendaga binti mweupe. Hasa weusi wako ni dhahabu, ni almasi. Acha mkorogo. Mimi siku ya harusi yangu msiweke makeup. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata bibi harusi wangu sitamruhusu aweke makeup. Kwa sababu unaweka makeup unaniharibia uhondo, uzuri wangu nilioupenda unauharibu. Sasa kuna mwingine akikuona kwenye harusi kuliko aseme hapa kuna kilichopendeza. Sasa ile makeup ikiondoka nini kitabaki ndani ya makeup? Hivyo vyote vinasababisha, sababu tuna maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi yanasababisha tusijiamini. Maisha ya kutokutubu yanasababisha tusijiamini. Kwa tunajipiga chokaa, Mungu akubariki sana. Tunajipiga chokaa nje. Hata Yesu alizungumzia chokaa akasema makaburi ndani pana mifupa inaoza, lakini nje wamepaka chokaa. Ina maana tunapojiremba sana tunapitiliza. Ndani kuna uvundo, lakini tunaweka chokaa, tunaficha vitu.
Halo? Utanichukia bure. Mimi nakuletea uponyaji. Biblia haijasema Mungu alipomuumba Adamu na Hawa kule Edeni hapo akaweka na masanduku ya makeup ndio sasa Adamu ampende Hawa. Hapana. Mungu akasema akamuumba kwa upendo na akamtengeneza. Wewe ni wa thamani, ngozi yako ulivyo ni wa thamani. Hebu niwaulize, hivi mnafikiri wote tukiwa weupe mnafikiri mtu tutapata picha nzuri, video nzuri? Hamna. Itakuwa na furufuru fulani hivi, itakuwa na furu. Lakini pakiwa mweusi, pakiwa maji ya kunde, pakiwa mweupe wakati, pakiwa na mweupe, pakiwa na mweupe zeruzeru, picha zitapendeza humu ndani sababu hazina makeup. Sasa mnapiga makeup wote mnataka mwe wazungu. Haleluya. Picha zitakuwa na furufuru. Na ndivyo ilivyo katika ufalme wa Mungu. Huku nje tunajipendezesha, huku nje tunavaa vizuri, lakini ndani pameoza. Tukisema Mungu tupe majibu, Mungu anasema hawa hapana. Badilisha life yako. Vijana nawaambia nyinyi mnataka kuoa, usichumbie Ijumaa jioni, usichumbie Jumamosi jioni, usimtafute mwanamke Jumapili. Tafuta mwanamke Jumatatu alfajiri saa 12, amkia kwenye mlango, jifiche kwenye kona tu hivi. Wakati ana matongo usingizi, ana yale matongo ya hapo, utajua huyu mrembo sio mrembo. Lakini ukisubiri saa 3 saa 4 ameshapita kwenye kioo, makeup ameshajaza. Hasa Yesu naye anatutafuta wakati wa asubuhi, wakati wa maombi. Asubuhi yako ni wakati wa toba, ndipo Yesu anakuta urembo wa ndani, anasema huyu anafaa kuwa bibi harusi. Kwa huyu bibi harusi lazima ahudumiwe. Ndipo Yesu atakapoachilia baraka zake asubuhi yako. Asubuhi yako ni ya kutubu. Ina maana moyo wako utakapoonekana huna makeup, Yesu atasema huyu ni bibi harusi anayefaa. Lazima niachilie vinavyofaa kumpendezesha bibi harusi, na vinavyofaa ndio zile baraka tunazozihitaji, lakini tunazikosa sababu tumekuwa na bibi harusi wenye makeup wasiofaa kwenye ufalme wa Mungu. Yesu hajasema sisi ni bibi harusi. Kuna kijana mmoja alikuwa rafiki yangu, sasa hivi yuko Canada. Akaenda kumchumbia binti. Sasa yule binti, yule kijana alikuwa anapenda mwanamke mwenye makalio. Usicheke, kila mtu ana makalio hapa. Sasa kumbe yule binti ana makalio bandia, yale ya kuvaa, yale ya kuvaa. Mko na nielewa? Sikia vizuri sana. Kilichotokea, akamwambia wewe nimekupenda jinsi ulivyo. Hagusi mtu. Kijana alioa tena, alitoa dola 3,000 mahali. Hasa wamefunga harusi, wametoka ukumbini, wameenda sasa walini kwenye honeymoon. Sasa si anavua. Kidonda kinaanzia hapa. Jamaa kuja kuangalia hamna makalio, ni pasi. Anamwambia wewe vaa haraka rudi kwenu. Mimi nilikupenda sababu na makalio, sasa siyaoni, kumbe unanivaliaga mipira. Ndoa iliisha. Alimchukua siku vaa haraka na akaenda na ninginiza. Hiyo kesi nilishughulikia mpaka nikafeli. Nasema nilifeli kwa hiyo kesi moja hiyo. Nikamwambia mwanangu, rafiki yangu, usiniaibishe. Anasema baba, unabii pembeni, ubaba wa kiroho mimi nilipenda huku nyuma. Sasa mimi nakuja kukuta baba, haya ndiyo makalio, mimi ni hizi karatasi za Kichina hizi. Baba tunaenda naye mpaka kwao binti. Ana baba, unanipatia mwanamke ambaye ana karatasi, anavalia karatasi. Rudisha mali yangu hapa. Na gharama zote za harusi mnarudisha, sio hivyo naua mtu hapa. Utaokoka kesho na tuko kanisani kesho. Baba alienda kuweka bondi ya nyumba benki, akatafuta hela ya harusi. Sababu ya nini? Ya kalio lililobandikwa. Tuko sawa? Unacheka lakini nakueleza ukweli. Tuko sawa sawa?
Tuko sawa sawa, sio maana sio tusi, naongea ukweli. Si kila mtu amekaa. Mtu anakaliaga kichwa. Si unakalia makalio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa makalio bandia yalisababisha mwanamke anaikosa ndoa. Ilikuwa ndoa nzuri sana ya kifahari. Siku hii ilikuwa ni mara ya kwangu kwanza kuona hama, nikapanda kwenye hama ya harusi siku hiyo. Iko kwenye harusi. Lakini sasa raha za kupanda hama ziliishia huko. Ziliishia kwenye makalio yale ya Kariakoo, yale wanauzaga pale Kariakoo. Tuko sawa sawa. Mwanamke yule alikosa ndoa, mpaka sasa hivi ile binti hajawahi kuolewa. Tuko sawa sawa. Nikamwambia binti, wewe unatakiwa kukaa hivyo tu, ukaenda hata Ulaya ukatafuta visa, ili maana kule wazungu wanapendaga, ama ukaenda China basi ama Korea. Ndio ungeweza kupata wenye size yako huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani alipoteza ndoa? Kwa sababu hakujiamini kama alivyo, akaongeza vitu vingine, akajitengenezea mazingira ya kuongeza mizigo ambayo sio ya kwake. Ule ulionao unakutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapotenda dhambi unajiwekea makeup ambazo zitasababisha upoteze uhalisia wa baraka za maisha yako. Sasa tumekuwa watu nafanana. Tuache hayo mambo, tubadilike kanisa. Sijui kama unanielewa. Hii sio hadithi. Ndio maana nakwambia wewe kijana, nataka amka mapema alfajiri. Tuko sawa sawa? Maana wengine sura zao zina nuru, akishapiga makeup ndio anaonekana. Lakini kumbe ukimuona asubuhi unakuta hapa kuna matuta ya viazi vitamu. Kabla hajapiga makeup. Makeup inaziba yale matuta yote na yafuta. Uongo kweli? Hello? Acha nikwambie mpendwa, tusivae ngozi ya kondoo. Maana Yesu anataka asili yako. Na asili yako ni utakatifu. Asili yako ni kumwabudu Bwana. Asili yako ni kubarikiwa. Asili yako ni kumsifu Bwana. Asili yako sio umaskini. Asili yako sio kutenda dhambi. Asili yako sio kuishi maisha ya kilio. Asili yako ni kufurahi. Asili yako ni kumtukuza Bwana. Na kinachotusababisha tulie ni dhambi. Ni matendo ya mwili. Hayo matendo ya dhambi ni yale makalio ya Kariakoo. Yesu akija kukutazama atakuta una hii makalio ya Kariakoo na nini wanauzaka pale Kariakoo. Kwa akisema huyu anafaa kuwa bibi harusi, anasema hapana, ana vile vya Kariakoo. Anakubwaga pembeni. Tuko sawa sawa? Wadada, si mnajua Kariakoo yapo? Si wanayauza pale? Sadaka unatoa 1000 lakini makeup kila Jumamosi. Yaani makeup unayopaka haiko chini ya 200,000. Kile kibox chako sio chini ya 200,000. Unagusa hapo, unagusa hapo, unagusa hapo, unagusa hapo, unachanganya chemical, unajipaka. Kwa nini wanakuandikia pale chini usilale bila kuoga maji ya moto kwenye uso wako? Unawe sura na maji ya moto na pia ujifuta na kakitambaa kalikochomekwa kwenye maji ya moto. Sababu wanajua sura itaparara, changu cha Wakenya. Unakuta binti wa miaka 25, utafikiri wa miaka 38. Kisa nini? Makeup. Hasa Yesu anatuona kanisani, anaona hapa mtu akija kimwona, anaona hapa kuna majitu yanamwabudu Mungu. Kumbe akiangalia kule nje kuna makeup, ndani hakuna kitu. Hasa Yesu anatutazama kama bibi harusi mtarajiwa. Anza ndani kwanza kupatengeneza ndani. Wewe unayetaka baraka, Unayetaka majumba, unayetaka kuinuliwa, vinavyotoka kwa Mungu, vinavyotoka kwa Mungu, tengeneza ya ndani. Tengeneza, na ukitengeneza ndani hapa yanatoka maneno ya kumsifu Bwana, yanatoka maneno ya kumwinua Bwana, yanatoka maneno ya kumtukuza Bwana. Bwana anapotukuzwa vitu vinafanyika kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya. Kuna mtu anapona leo, kuna baba anapona leo, kuna mama anapona leo, kuna mtu anaenda kuinuka leo, kuna ishara zinaenda kupita leo. Hebu tumalize na kitabu cha Ufunuo 2:5. Tumalize na 2:5.
Ufunuo 2:5 inasema, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka,
Inasema, kumbuka ni wapi ulikoanguka, na wewe uweze kutubu
ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza.
na ukafanye yale matendo ya kwanza uliyoyapokea wakati na wito wa Yesu Kristo.
Lakini usipofanya hivyo,
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako upesi,
naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako
nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
katika mahali pake, usipotubu. Mstari wa 6.
Anasema 6.
Lakini unalo neno hili,
Lakini navyo nena hili
kwamba wayachukia matendo
kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai,
ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia.
ambayo na mimi nayachukia.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7 anasema, yeye aliye na sikio na asikie haya,
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
ambalo haya maneno siyaongei kwa mwili, ni Roho anayenena na wewe, kwa sababu haya ndiyo maneno ya uzima kwenye maisha yako. Hili ndiyo neno lenye baraka kwenye maisha yako. Hapa ndipo tutakapoingia na kubarikiwa, hapa ndipo tutakapotoka na kubarikiwa. Hii malizia.
Yeye ashindaye nitampa kula matunda
Yeye atakayeshinda nitampa kula matunda ya ule mti wa uzima
ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
ulio katika bustani ya Mungu. Lakini amesema anayeyachukia matendo ya Wanikolai, kumbuka ni wapi ulikoanguka, utubu. Na usipotubu hautoweza kula kwa yale matunda. Wale watakaotubu, wale watakaojisalimisha, watakaosafisha nafsi zao, wakasafisha mioyo yao, wakatengeneza maisha yao, watayala matunda ya mti wa uzima. Tuko sawa sawa? Sisi ni wadada wazuri, tuko kanisani. Unaenda Kariakoo unanunua kitenge kizuri, lakini kwa fundo unashonesha robo mita na nyuma unapasua. Unaangusha wanaume wangapi? Unavuruga ndoa za ngapi? Hayo mapaja yako yaliumbiwa mtu mmoja wa kuyaangalia tu, mmoja huyu tu. Lakini wewe na wavuta bangi wanayajua rangi yake. Hela za kwako, unaenda dukani hujaona nguo ndefu. Bwana kutengeneze. Bwana kutengeneze, nisifike mbali. Bwana kutengeneze. Sema Bwana nitengeneze. Sema Bwana nitengeneze. Niwe bibi harusi anayefaa. Tusipokumbuka tulipoanguka na tukatubu, hatutaweza kula matunda ya mti wa uzima. Biblia inasema kitaondolewa kinara chetu na kitaondolewa mahali pake. Hebu jiulize, kinara chako kikishaondolewa utabaki wapi? Maana kinara chako ndiyo wewe. Kinara kikiondoka na kibali kimeondoka. Kinara kikiondoka baraka zimeondoka. Kinara kikiondoka utumishi umeondoka, umeisha. Kinara kikiondoka mama Faraja na uimbaji umeisha. Nyie vijana mnaimba, kinara kikiondoka na uimbaji hamna. Ukisema pale tunaona kama picha picha, tunasema sasa aondoke tu haraka na tukera yule. Uongo kweli?
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa, Bwana ameniambia kwamba tupambane kinara chako kanisa kiwake. Kanisa ni wewe na mimi. Lazima leo kinara kiwake, maana kinara chako kikiwaka, kikiwa imara, Mungu ataona sehemu kinara kilipo, atashusha manukato, atashusha mafuta. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zekaria kwamba nikaona ile kinara kinawaka na kuna birika inatoa mirija miwili ya mafuta na yale yanazidi kujazwa ndani ya kile chombo. Haleluya. Haleluya. Ina maana ndani yako inabidi yatokee mafuta ya